Yako mambo yanayofanyika ambayo ni kinyume cha kanuni za uongozi na maadili toleo la mwaka 2017. Kumbeba mgombea, kumshika mkono, kumtembeza, kumsemea kabla hajachukua fomu na kabla hajateuliwa na chama ni makosa kwa wewe kiongozi kufanya hivyo. Ninyi Ilala mnafanya. Sasa inawezekana tulikuwa tujakutana kama hivi, tumeita mtu mmoja mmoja au kikundi cha watu au wagombea. Leo hapa wote mpo, ndio tunawapa salamu. Ni kosa kwa mujibu wa chama chetu. Hivyo kuanzia sasa, yoyote atakayebainika tukasikia, ama kwa utaratibu wenu mnaofanya, mmepigana picha kwenye vikao, ushahidi ukawepo, ama mmekutwa, ama ushahidi uko wa aina tatu, lazima tuwachukulie hatua. Tunataka hii wilaya tuingie kwenye uchaguzi tukiwa wamoja. Tunataka hii wilaya tuingie kwenye uchaguzi tukiwa wote ni wana CCM. Tunataka hii wilaya tuingie kwenye uchaguzi tukiingia tukisema tunakwenda kushinda. Tunataka hii wilaya tuingie kwenye uchaguzi tukiwa tuna imani kubwa na mgombea na wana CCM, lakini tukiwa tuna imani kubwa ya kushinda uchaguzi kwenye jimbo la Ilala na kwenye kata zake zote 10, kwa maana lazima tupate madiwani wote 10. Tulifanya makosa 2015 tukapoteza kata moja ya Mchikichini. Mwaka huu Ilala tunataka yote, awamu ya kwanza tu, wagombea wote kuanzia mbunge na madiwani wake wapite bila ya kupingwa. Mgombea apite bila ya kupingwa, mipango inajengwa kwenye kata. Wao ndio wanajua na wanakuwa na uhakika kwamba diwani atapitaje bila ya kupingwa. Mipango yote na miundombinu kwenye kata. Na ili mbunge apite bila ya kupingwa, ashinde, mipango yote iko wilayani. Kila sekta, kila idara ina utaratibu wake na kila idara ina mgombea wake kwa mujibu wa kanuni zetu. Sisi tunadili na wabunge, nyinyi mnadili na madiwani. Wote kwa ujumla wetu tunataka CCM ishinde. Sasa kama kwenye kata tayari mmeanza vifungu vifungu, mnategemea mtashinda hapo? Lakini mnaonaje jimbo kama hili la Ilala ambalo halina matatizo toka Nabii Nuhu, leo mkashindwa wote kama walivyoshindwa Segerea 2015? Kufanya fanyaje penyewe hapo? Kwa hiyo tunachokihitaji wana CCM wote muwe wamoja. Tunachokihitaji kwamba mgombea afuate utaratibu, mtiania afuate utaratibu, na viongozi msijisahau wajibu wenu. Lazima mfuate utaratibu wa uongozi na maadili. Haiwezekani, kwa sababu hata sisi wilaya tunaweza pia kubeba wagombea. Hata sisi wilaya tunaweza tukawaelekeza nyie. Lazima na nyie wenyewe mjue majukumu yenu na wajibu wenu, kwamba kwa kipindi cha sasa tunatakiwa tuache uwanja wazi, fair play. Kwa nini mgombea mwenyewe asiende au mtiania asiende kwa mtu kwa mtu kwa mtu mpaka aje kwako muitie kikundi cha watu? Yes, kaamua kugombea, anatia nia ili achukue fomu tarehe 14, muache aende mwenyewe kwa mtu kwa mtu, labda wewe msaidie tu. Kama humpendi mpe makanjanja, mpe na namba za simu za makanjanja. Na Ilala mmefanya sana hiyo. Mgombea anakuja mnampa wapiga kura sio. Na kama unampenda mpe wapiga kura ndio, mpe na namba zao za simu, apige yeye, amuone mtu kwa mtu. Kwa nini wewe unambeba kwa kumpeleka mtu kwa mtu au unamkusanyia watu? Kwa hiyo ninachotaka kuambia mimi mwenyekiti wa kamati ya usalama na maadili, mlifanya, mmefanya, enough, ishatosha. Sasa acheni waende wenyewe na sisi tuwasikie, tuwaone, ili tuwachukulie hatua vizuri. Ninyi msiwe sehemu ya kubeba mikoba, ya kubeba wagombea. Mnakaa kwenye magari kutwa nzima utafikiri beti. Mnategemea hiyo ni haki? Je, yule uliyekaa sana kwenye gari yake mpaka wewe umekuwa sehemu ya diesel, umekuwa sehemu ya petroli, kashindwa, chama hatukumteua, kwa maana hutakuwa na uwezo tena wa kukaa kwenye gari. Je, yule atakayekuja ambaye atapewa gari ya wilaya, maskini ya Mungu, hana hata mkokoteni, na gari ya wilaya anakaa mwenyekiti, katibu na mgombea, wewe si utasusa wewe?
Kwa sababu ushazoea wewe kwa beti, kwa petroli, kwa diesel.